Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya kuendelea kuona matendo ya Mungu, Mungu akiwa duniani katikati yetu akitenda kazi. Nataka nizungumzie juu ya ukombozi. Ukombozi, jinsi ambavyo Mungu alikuja kutukomboa. Katika kile kitabu cha Waefeso nasema katika damu yake kuna ukombozi na masamaha, ya kwamba Mungu alikuja kusamehe, lakini jambo la pili Mungu alikuja kukomboa. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 42:22 nasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo na hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Ni watu wa Mungu. Kama unavyoona hii klipu, Biblia inasema ni watu walioibiwa, ya kwamba kuna watu ambao hawapo kabisa, ni watu wanatembea lakini ni maboksi, ni heka bodi. Lakini jambo la pili nasema kuna watu waliotekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa, wala hapana okoae, wala hapana mtu asemaye rudisha. Nimekutana na vichaa wengi sana barabarani. Ni vichaa ambao ukiwatazama unaweza usielewe ukichaa umetokana na nini. Lakini nataka nizungumze tu aina ya vichaa ambao tunakutana nao. Jambo la kwanza, kuna vichaa ambao wao ni vichaa walioondolewa nyota, wameondolewa akili. Ukisoma kile kitabu cha Danieli utamuona wakati mfalme Nebukadreza alipokuwa anafanywa mnyama, kitu kilichoondoka kwake iliondolewa akili. Akili yake iliondoka na akawa sawasawa na mnyama. Kuna watu wameibiwa ufahamu, wameibiwa akili. Kuna watu wameibiwa nyota, lakini pia kuna vichaa ambao hao wamefanya vichaa kwa sababu walichukua kitu cha mtu, walilaaniwa kwenye madhabahu. Kwa hiyo kichaa wao una uhalali. Ukiangalia kuna aina ya vichaa kadhaa, lakini nachotaka nikuonyeshe tu kuna vichaa ambao ukichaa wameupata kwa uhalali, lakini kuna wengine wameonewa. Biblia inasema wala hapana mtu asemaye rudisha, ni watu wa Mungu. Kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora 1:5 inasema, mimi ni mweusi, mimi ni mweusi, lakini ninao uzuri. E binti ya Yerusalemu, mfano wa hema ya Kedari, kama mapazia yake Sulemani. Msinichunguze kwa kuwa ni mweusi, ni mweusi, kwa sababu jua limeniunguza. Wana wa mama yangu walinikasirikia, wameniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Ukisoma mstari utaona kwamba huyu ni mtu ambaye analalamika. Anasema hali alionayo, afya alionayo sio afya yake. Anasema mimi ni mweusi, ni mweusi, lakini ninao uzuri. La kwamba ile asili yake haipo tena kwa sababu ya taabu. Anasema kwamba jua limenichoma, jua limeniunguza. Ni mtu aliyekuwa anataabishwa. Yaani ukifuatilia huyu mtu ni mtu ambaye unaweza kukutana naye njiani ukajua ni kichaa, lakini nafsi yake imechukuliwa, inatumikishwa. Anasema na watu walionichukua sio watu wengine, ni watu wa nyumbani mwangu. Anasema wana wa mama wangu walinikasirikia, wakaniweka niwe mlinzi wa mashamba ya mizabibu, bali shamba langu mwenyewe sikulilinda. Umeona, hawa ni watu wenye kiburi cha rohoni. Wanasema kwamba huyu walivyomkasirikia wakamchukua kama msukule, wakaanza kumtumikisha kwenye mashamba ya mizabibu. Hali yake ikabadilika, akawa dhoofu. Ndio maana kuna watu ambao unaona ni vichaa, lakini wamefanywa na ndugu zao kabisa wa kuwazaa, ndio wamewafanya mazezeta. Mazezeta wengi unawaona kwamba akili zao zimeruka, wengine unawaona kwamba wanadondesha udenda. Unaweza ukafikiri ni ugonjwa, lakini sio ugonjwa, ni mapepo wamerushiwa, ni watu wamechukuliwa nafsi, wamefanywa maboksi. Ukiangalia klipu, huyu ni rafiki yetu ambaye alitutembelea tukiwa kanisani na alikuwa ni kichaa kabisa. Akaingia wakati wa Evening Glory. Alivyoingia wakati Evening Glory, neema ya Mungu ilikuwepo na mkono wa Mungu ulikuwepo. Ndio maana tunasema atukuzwe Bwana wetu Yesu Kristo awezaye kufanya mambo makubwa mno. Ni mtu ambaye alitembea. Hapo unapomuona watu wanamfanyisha mazoezi ya kutembea, maana alivyokuja alikuwa na uwezo wa kutembea, lakini sio yeye alikuwa anatembea, ni ndani yake kulikuwa kuna mapepo, kuna maroho. Baada ya kufunguliwa tu na ufahamu wake ukarudi, alishindwa kutembea. Ikimaanisha kuna watu unaona wananyeshewa na mvua, kuna watu unaona wanakula jalalani. Kinachomfanya mwanadamu Aweze kula ni nafsi yake. Ndio maana nafsi yako ikiumwa huwezi kula hata kama chakula kipo. Kwa hiyo nafsi ikipata shida ndio pale ambapo unaona mtu hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo nafsi ikiibiwa unabaki tu kama mwili, na kitu kinachosikiaga njaa ni nafsi. Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu hataiacha nafsi ya watumishi wake au ya watu wake ione njaa. Kwa hiyo nafsi ndio inaumwaga, nafsi ndio inaona njaa, nafsi ndio huwa inapataga maumivu. Ndio maana Biblia inazungumzia habari ya kwamba kichaa anaweza akawa anajichanja chanja na wala asikii maumivu, kwa sababu unakuta nafsi yake haipo, nafsi yake imeondolewa. Tuangalie kile kitabu cha Marko, kile kitabu cha Marko 5, na kitu nataka ujifunze hapo. Wakati mwingine unaona kichaa anajipiga piga na mawe, anakula jalalani, lakini kitu ambacho kinafanya kwamba mtu aweze kuhisi, kwa sababu ndani ya nafsi kuna akili, hisia na maamuzi. Nafsi ikiondoka mtu anakosa maamuzi. Ndio maana unaweza ukaona kichaa anatembea uchi. Pia anakosa hisia, yani anakuwepo tu, anakuwepo kuwepo, lakini akili zinaondoka. Kwa hiyo nafsi ya mtu huwa ndio ikiondoka ndio mtu anabaki kama ekabodi. Kile kitabu cha Marko 5 inasema, Marko 5:1 inasema, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nje ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini. Ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini. Yaani huyu mtu nyumbani kwake alikuwa ni makaburini. Biblia inasema kwamba wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa na minyororo. Anasema kwa sababu amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda, ikimaanisha kwamba alikuwa sio mwanadamu wa kawaida. Ndani yake kulikuwa kuna ufalme ulikuwa unaishi. Kwa hiyo watu walikuwa wanajaribu kumdhibiti kikawaida, lakini yule alikuwa sio kichaa wa kawaida, ndani yake alikuwa ni madhabahu. Anasema kwamba mstari wa 5, na siku zote usiku na mchana akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Mtu gani ambaye anaweza kujikatakata peke yake binafsi? Ikimaanisha kwamba tayari huyu mtu nafsi yake haipo, ni boksi limebaki, ni mwili wake umebaki. Kwa hiyo mwili wake unatumika kama kafara, anajichanja chanja, anatoa damu. Kwa hiyo yeye amekuwepo pale kama vile yani ni kafara mtu. Kwa hiyo kama kuna tukio linatakiwa litokee, yeye ndo anamwaga ile damu. Mstari wa 6 anasema alipomuona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu, na kuapisha kwa Mungu, usinitese. Kwa sababu alimwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tuko wengi. Akamsihi sana asimpeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kikundi kikubwa kulikuwa kuna kundi kubwa la nguruwe wakiwalisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuingia mwao, tupate kuwaingia wao. Akawapa ruksa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Fikiria, ni mwanadamu amebeba mapepo 2,000 ndani yake. Biblia inasema, kumbuka, walipoingia wale nguruwe, wale nguruwe wote walikufa saa hiyo hiyo, ikimaanisha mwanadamu ni mtu aliyopewa neema ajabu. Kuna wanadamu unaweza ukamwona mwanadamu wa kawaida, lakini fikiria mwanadamu unaishi naye na amebeba ndani yake mapepo 2,000. Mapepo 2,000. Na pepo moja tu alivyoingia nguruwe, nguruwe alikuwa na uwezo wa kufa. Kwa hiyo kuna aina ya vichaa unawaona, lakini ndani yao wametupiwa mapepo ya kutosha, na sio wanadamu wa kawaida. Ndio maana unakuta wakati mwingine kuna mtu kichaa anaweza akafanya maamuzi akaua mtu, mkamchukua mkampeleka Mirembe, lakini mkifikiria kwamba ni yeye amefanya lile kosa, lakini ndani yake kuna roho ambazo zinamtaabisha. Ndio maana kweli kuna watu ambao sasa hivi wako magerezani, lakini ukifuatilia kiukweli hakuna mtu anataka kumuua mama yake, hakuna mtu anapenda kumuua mtoto wake, lakini mapepo yanawatumia, mapepo yanawageuza.
Nafsi zao zinafungwa na maamuzi yao, alafu mapepo yanachukua hatua. Ukimwangalia huyu kijana tunaomuona hapa, ni kijana ambaye alitembea masafa marefu usiku na mchana. Alikuwa anaishi kama mfalme Nebukadneza. Alikuwa mavazi unaona alikuwa ni mavazi ya ovyo, lakini pia chakula alikuwa hali, lakini ni mtu ambaye alikuwa anaishi analala popote pale, na haezi akajitetea kwa namna yoyote, kwa sababu ni mtu ambaye anatumikishwa. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wamefungwa, wala hapana mtu asemaye rudisha. Ukiendelea kusoma kwenye hichi kitabu cha Marko 5, Biblia inaendelea kusema, inasema ya kwamba wachungaji, naomba nianzie ule mstari wa 12, pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia hao. Akawapa ruksa wale pepo wachafu, wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Watu wa Mungu, nataka niwaambie tu kwamba ukimwona mtu kichaa usipambane naye kwenye eneo la hospitali peke yake. Kuna watu ambao wamechukuliwa nafsi zao, kuna watu wamechukuliwa nyota zao, kuna wengine wao wamerushiwa mapepo ili wachanganyikiwe, kuna wengine wao wamegeuzwa madhabahu za shetani. Kwa hiyo tunachojua ya kwamba katika mambo yote tunaye Mungu ambaye anaweza kutusaidia katika haya. Huyu rafiki yangu nilipokutana naye baada ya kufunguliwa, kila mtu alikuwa analia kwa sababu yake, kwa sababu ni kijana mstaarabu, ni kijana ambaye ana wazazi wake, amemwacha mama yake, ameacha kazi zake, ameacha shughuli zake, ameenda kuishi porini. Amekuwa kama mnyama, anaishi kama mnyama, mvua ya kwake, jua ya kwake, anakula majalalani. Lakini neema ya Mungu ndio inaweza ikamlinda mtu. Biblia inasema kwamba kwa habari ya nafsi ya mtu na roho ya mtu, hakuna mtu awezaye kuiondoa roho ya mtu ikiwa Mungu hajaruhusu. Ndio maana kuna vichaa wanakula majalalani, ndio maana kuna vichaa wanatembea barabarani, hawagongwi na gari, lakini wewe ambao ni mzima unagongwa. Kuna vichaa ambao wanaishi mazingira ya ajabu sana, wengine wanabakwa lakini hawapati HIV na Mungu anawavusha. Nachotaka kuambia kwamba jifunze hata kwa vichaa ya kwamba hatuishi kwa nguvu zetu, bali tunaishi kwa neema. Ni ombi langu la kwamba mtumaini Bwana katika maisha yako, mtumaini Bwana katika njia zako. Usijidhania kwamba kwa sababu sasa hivi una nguvu utakuwa na nguvu siku zote. Biblia inasema kwamba adui akija kwa mtu, kitu cha kwanza anaangalia nguvu zake. Kama nguvu zake ni chache, atamteka nyara. Lakini jambo la pili anasema kwamba atachukua mateka, atachukua vitu vilioko ndani yako. Kwa hiyo kitu ambacho mapepo na kuzimu inaofanya, kabla hajakuingia wewe lazima apime nguvu zako. Ni ombi langu watu wa Mungu, mtafuteni Bwana na nguvu zake. Tafuteni Mungu pasipo kuchoka. Huyu rafiki yetu sasa tunamshukuru Mungu kama unavyomuona kwa sasa, neema ya Mungu imeweza kumvusha hapo. Sasa hivi ni mzima kabisa na Mungu amempa neema, tumemtafutia na tiketi ya kuweza kusafiri kurudi kwao. Neema ya Mungu ni kubwa sana. Tumaini Yesu Kristo aliyokufa kwa ajili yetu, wala hakuna cha kukuonea. Mungu akutunze katika jina la Yesu. Amen.